Anasema imekuwa ni desturi au kawaida kwa wanawake wa sasa kuvaa adasat, yani nakusudia vile vioo ambavyo vinabandikwa ndani ya macho na katika kumechi na rangi za nguo zao walizovaa. Kwa mfano, akivaa nguo kijani utamwona macho yake pia ni rangi ya kijani, kwa maana anavaa kioo kinachokuwa kinaweka rangi ya kijani katika macho yake, kwenye kiini chake kunakuwa kuna rangi ya kijani. Kwa hiyo anasema, je, hili linajuzu? Jawabu ni kwamba Samahat Mufti Mkuu wa Oman Sheikh Ahmad bin Hamid Khalili hafidhahullah wa raah aliulizwa kuhusu suala hili kuweka vioo vya rangi katika mboni za macho au hizo adasat kama zinavyoitwa. Akasema ikiwa hilo ni kwa ajili ya mapambo tu ambalo linapelekea kubadilisha umbile aliloliumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hilo kwa kweli halifai. Ama ikiwa ni kwa ajili ya kuhifadhi siha ya uoni wa mtu, inakuwa hapana neno. Yani kama mtu ana matatizo ya macho akaamuriwa avae hivyo vioo kunako macho yake, basi vikiwa vina rangi, madamu imelazimika yeye kuvivaa kwa ajili ya kuhifadhi siha ya macho yake, anasema Samahatu Sheikh, hapana neno. Lakini katika swali jingine akaulizwa, je, ikiwa vina rangi? Akasema ikiwa pana dharura ya kuvaliwa vioo vya rangi na hapana ndani yake udanganyifu, yani kwa mwanamke ambaye hakuwahi kuolewa au bado hana mume, akitokezea mwenye kumposa, basi inatakiwa ajue kwamba rangi ya macho yake siyo ile ambayo anaiona, pasio pana udanganyifu. Ikiwa mwanamke kaolewa na mume anajua kwamba macho yake sio rangi ile, akavaa kwa ajili ya kama tulivyosema kuyapa nguvu macho yake, na ikawa vioo hivyo vina rangi, Samahatu Sheikh anasema hapana neno. Na ikiwa vile vile hakuolewa, anasema hapana neno, kwa sharti iwe hapana udanganyifu kwa mtu ambaye anakuja kumposa. Vinginevyo ikiwa kwa ajili ya zina, yani kwa ajili ya pambo tu, na mtu anataka kubadilisha rangi ya macho yake, anasema hilo litapelekea kubadilisha umbo bila ya dharura yote, na kwa hivyo halifai. Wallahu aalam. Kwa hiyo tutafikia hapa kwa hii leo, mpaka wiki ijayo insha Allah, Mwenyezi Mungu akituweka hai. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wale ambao wanasikiliza kauli na kufuata ile iliyokuwa bora kabisa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.